I may have anything that I can share with you,
Na kama ninakuwa na jambo la kushirikisha wewe,
you need to understand that the contribution of this pastor is very great.
na unaweza kuelewa na kutambua ya kwamba mchango wake mchungaji ni mkubwa sana kwangu.
Let's go to the today's message.
Hebu sasa twende kwenye ujumbe wa leo.
The title or the heading
Kichwa cha somo la leo
says,
inasema
God is never late.
kwamba Mungu kamwe hachelewi.
God is never late.
Mungu hachelewi kamwe.
God is never late.
Mungu hachelewi.
You have experienced me
Umepata uzoefu kutoka kwangu
that when I give the title,
kwamba ninapokupa kichwa cha ujumbe,
sometimes I make elaboration about that title.
wakati mwingine ninafanya ufafanuzi juu ya hicho kichwa,
But today I cannot.
lakini leo sitafanya hivyo.
The title says, God is never late.
Kichwa cha somo kinasema Mungu hachelewi kamwe.
You and I
Mimi na wewe
tend to think that when Jesus does not show up
tunajaribu kufikiri kwamba Yesu anapokuwa
in our schedules or in our problems or challenges,
hajatokea kwenye changamoto zetu au kwenye shida zetu,
then we sometimes come into the conclusion to say he is not with us or he is late to intervene.
tunaweza tukafika mahali tukafikiri kwamba hayuko na sisi au amechelewa kutuhudumia.
Sometimes you might have something that you have been praying for a long time.
Wakati mwingine unaweza ukawa na jambo ambalo umekuwa ukiliombea kwa muda mrefu.
Sometimes you might have been sick for a long time,
Wakati mwingine unaweza ukawa umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu
to the point that you think God has gone away from you.
na kufikia hatua ya kwamba unaona Mungu ameshaondoka kwako.
To the point that you think that God has forsaken you.
Unafika mahali pa kufikiri kwamba Mungu alishakuacha.
Sometimes you might have a certain challenge in your life.
Wakati mwingine unaweza ukawa na changamoto fulani kwenye maisha.
Sometimes you might have a certain challenge in your family.
Wakati mwingine unaweza ukawa na changamoto kwenye familia yako.
And sometimes you might think that my God has gone away from me.
Na hata wakati mwingine unaweza ukafikiria kwamba Mungu wangu ameshaondoka kwangu.
And sometimes you might think that God has late to come.
Na wakati mwingine unaweza ukafikiri kwamba Mungu pia ameshachelewa kuja.
And sometimes you might think that God has forgotten you.
Na wakati mwingine kwamba ukafikiri kwamba Mungu pia ameshakusahau.
Then in this morning, I am here to inform you this way.
Na asubuhi ya leo niko hapa kukutaarifu ya kwamba
This is the message that I have got to you by this morning.
ni ujumbe ambao nimepata kwa ajili yako asubuhi ya leo, kwamba Mungu hachelewi kamwe.
That God is never late. God is never forgotten you.
Mungu hajakusahau.
He is never late.
Hachelewi.
He is never late.
Mungu hachelewi kamwe.
God is never late.
Mungu hawezi kuchelewa.
He is never late.
Mungu sio kuchelewa.
God is never late.
Mungu sio kuchelewa.
He remembers you very much.
Anakukumbuka sana.
Whether you have used a lot of time
Hata kama umesubiri muda mrefu katika kuomba, katika kusubiri,
in praying, in waiting, and you think now he has gone far away from you,
na ukawa umefikiri kwamba amekuacha,
and you think that he is late to come, I am here to tell you this.
na umefikiri kwamba amechelewa, niko hapa kukuambia Mungu hajachelewa.
He is not late. God is not late.
Mungu hajachelewa.
He is coming.
Anakuja.
Soon he will come.
Anakuja punde.
Soon he will come.
Punde yeye anakuja.
Soon he will intervene.
Ataingilia kati hiyo hali.
He is not late.
Hajachelewa Mungu.
That is the title of the today's message.
Ndi kichwa cha ujumbe wa leo.
God is never late.
Mungu hachelewi kamwe.
God is never late.
Mungu hachelewi kamwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ask yourself,
Hebu jiulize mwenyewe.
if you would have kept your faith in Jesus, if you would have kept your faith in Jesus
Kama umeweka imani yako kwa Yesu
till the last point,
hadi dakika ya mwisho, nini kitatokea?
what would happen? If you were tested
Kama umejaribiwa
as Abraham was tested,
kama Abrahamu alivyojaribiwa, nini kingetokea?
what was to happen? When we read the book of Genesis,
Tukisoma kitabu cha Mwanzo,
Genesis chapter 22,
Mwanzo mlango ule wa 22
verse 7 to 12.
mstari wa 7 hadi wa 12,
I'm waiting you to open
na kusubiri ufungue hapo
that we can go together.
ili tuende pamoja.
Genesis
Mwanzo
22,
Mwanzo mlango wa 22
7 to 12.
mstari kuanzia wa 7 hadi wa 12.
I am reading as it is written
Nitasoma kama ilivyoandikwa katika Biblia Takatifu.
in the Holy Bible. And Isaac spake unto Abraham his father and said, "My father." And he said, "Here am I, my son." And he said, "Behold, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering?" Verse 8. And Abraham said, "My son, God will provide himself a lamb for a burnt offering." So they went both of them together. Verse 9. And they came to the place which God had told him of. And Abraham built an altar there and laid the wood in order and bound Isaac his son and laid him on the altar upon the wood. And Abraham stretched forth his hand and took the knife to slay his son. And the angel of the Lord called unto him out of heaven and said, "Abraham, Abraham." And he said, "Here am I." And he said, "Lay not thy hand upon the lad, neither do thou anything unto him. For now I know that thou fearest God, seeing thou hast not withheld my son, thy son, and thine only son from me."
Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Mstari wa 10. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The story that we have read
Habari hii ambayo tumeisoma
is about Abraham and Isaac, his only son.
ni kwa habari ya Ibrahimu na mtoto wake wa pekee Isaka.
You know the scenario on how Abraham got Isaac.
Unafahamu kabisa mazingira namna ambavyo mtoto huyo mmoja alivyopatikana,
That they were given this son, this child in their old age.
kwamba mtoto huyu walipewa katika umri wa uzee kabisa,
They got the child when they were aged enough.
na wamepata huyu mtoto wakiwa wamekuwa wazee sana.
One had about 100 years,
Mmoja alikuwa na miaka 100,
and the other had about 90 years.
mwingine akiwa na zaidi ya miaka 90.
But God provided them a son.
Lakini katika umri huo Mungu akawapa mtoto,
And that son is known as Isaac.
na mtoto huyu akafahamika kama Isaka.
Now, when Isaac, the only son, grew up,
Na wakati huyo mtoto mmoja tu Isaka alivyokuwa,
then God appeared to them again.
Mungu akawatokea tena,
He appeared to them and told them to give that son as a burnt offering.
na aliwatokea akiwaagiza wamtoe huyo mtoto kama sadaka ya kuteketezwa.
That you got the son in your old age.
Ukumbuka, unampata mtoto katika umri wa uzee,
And now your trust is upon that son.
na tumaini lako limebaki kwa huyo mtoto mmoja.
Now somebody comes and tells you, now you need to give me that son.
Na mtu anakuja anakuambia umtoe tena huyo mtoto kama sadaka.
And it is not a matter that you give them the son and leave him to go.
Na sio swala la kwamba unamtoa mtoto kwa Mungu ili aende.
No, you give the son, but Like a burnt offering.
Unakwenda unampeleka mtoto na kumchinja kama sadaka ya kuteketezwa.
And a burnt offering is about slaying.
Na sadaka hii ya kuteketezwa inahusisha kumchinje.
Therefore, he was supposed to slay that daughter, that son.
Kwa hiyo alitakiwa kumchinja kabisa yule mtoto.
The only one, remember. Remember that he is the only one.
Kumbuka hilo ni mtoto wa pekee.
And they got that son in the danger years.
Hebu fikiri umempata mtoto katika umri wa hatari wa uzeeni kabisa.
Now, God appeared to him.
Na Mungu akamtokea
Now he told him that I need that son to give as a burnt offering.
kwamba ninamhitaji mtoto huyo umtoe kama sadaka ya kuteketezwa.
Then Abraham, the Bible says,
Biblia inasema Abrahamu akamchukua mtoto, akachukua kuni
took the son. He took the firewood. And he took the fire too.
na akachukua moto pia.
Then he told the son, let's go and give the burnt offering to my God.
Akamwambia mtoto, twende tukamtolee Mungu sadaka ya kuteketezwa.
But it seems that the son is aware on how the burnt offering is offered.
Na inaonekana mtoto alikuwa anafahamu namna hizo sadaka za kuteketezwa zinavyotolewa,
Because when he saw the material prepared,
kwa sababu aliona vifaa hivyo vikiandaliwa,
he saw that one material is lacking.
akaona kwamba kuna kitu kinakosekana,
He saw that one thing is lacking.
akaona kuna jambo linakosekana,
He saw that one thing is missing.
aliona kuna jambo halipo.
Then he turned to his father.
Akamuuliza baba yake, akamwambia, Baba,
Then he called him, Father, we have got the fire.
tunazo kuni hapa, tunazo kuni hapa na moto,
We have got the firewood. And now we are going to where the offering is being offered.
tunaelekea kwenye eneo ambalo tunakwenda kutoa sadaka, lakini baba, lakini kuna jambo hapa halipo.
But Father, we are missing one thing. Where is the lamb for that burnt offering?
Yuko wapi huyo mwanakondoo wa kwenda kumteketeza?
Where is the lamb for that offering?
Yuko wapi mwanakondoo wa kumteketeza?
The father, knowing that the lamb is Isaac himself,
Baba akifahamu kwamba mwanakondoo ni mtoto wake huyo mwenyewe,
now being aware
na hajui hilo, yeye akiwa anafahamu
that the lamb is the one who is talking,
na kwamba mwanakondoo wa kuchinjwa ndio huyo anayeongea,
that the one who is the lamb is the one who is asking the question.
kwamba sadaka ya kuteketezwa ndio huyo anayeuliza maswali, akawa anamjibu
Now he is answering him. The burnt offering is answered.
kwamba sadaka ile sadaka ndio inayojibiwa sasa.
The burnt offering is answered. That you are the, he is not being answered like that you are the one,
Hakujibiwa kwamba yeye ndio sadaka mwenyewe, lakini alisema
but he said, God will provide the lamb on the way.
kwamba Mungu atatupatia sadaka huko tuendako.
But himself, he is aware.
Lakini yeye mwenyewe, yeye alikuwa anajua, anafahamu
He knows that the lamb
kwamba mwanakondoo ndio Isaka mwenyewe, kwamba ndio atakayechinjwa.
is Isaac. He is the one. Then they prepared the material.
Wakaendelea kubeba vifaa vyao, wakaanza safari,
Then they started the journey. Then they went on the way. Then they reached where the burnt offering was to be offered.
wakaendelea na safari, wakafika mahali sadaka inatakiwa kutolewa.
Isaac knows that his father do give up the offerings.
Isaka anafahamu kwamba anafahamu baba yake amekuwa akitoa sadaka mara kwa mara, na
And he knows there are the special places for the offering to be offered.
anafahamu kuna maeneo maalum ambayo sadaka hizo huwa zinateketezwa,
And that is where we are going.
na ndio mahali tunaelekea,
Without knowing that he is the lamb.
bila yeye kujua kwamba yeye mwenyewe ndio mwanakondoo wa kuchinjwa,
Without knowing that he is the lamb.
bila kufahamu kwamba yeye mwenyewe ndio mwanakondoo wa kuchinjwa.
The lamb went with his father.
Mwanakondoo amekwenda na baba yake.
I know he was carrying the firewood.
Nafahamu alikuwa yeye mwenyewe anabeba kuni,
He was helping his father
akimsaidia kwa baba yake kubeba kuni zile,
to carry the firewood. The firewood to burn himself.
kuni za kumuunguza yeye mwenyewe,
The firewood to burn himself.
kuni zile za kumteketeza yeye mwenyewe, bila yeye kujua, bila kujua.
Without knowing. Without knowing. He knows that the father has got the knife.
Anafahamu baba anayo kisu,
He knows that the father has got the knife.
anafahamu kwamba baba amebeba na kisu,
And that knife is for slaying the lamb.
kwamba ni kisu cha kumchinja mwanakondoo,
Without knowing that that lamb is himself.
bila kujua kwamba huyo mwanakondoo ndio yeye mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That father had a heart like a stone.
Baba alikuwa na roho ngumu kama jiwe,
He had a very hard heart.
alikuwa na moyo mgumu.
The only son.
Kwamba mtoto wa pekee huyu huyu,
And he remembered, Father, we have got the firewood. We have got the fire.
kwamba tuna kuni, tuna moto, tuna kisu,
We have got the knife. Where is the lamb?
mwana kondoo yuko wapi?
If it could be the other parents, just from those words,
Ingekuwa ni wazazi wa aina nyingine. Kutokana na maneno hayo, kwenye maneno hayo
from those words, knowing that the one who is talking is the lamb himself,
akifahamu kwamba anayeongea ndo mwana kondoo wa kuchinjwa, angeishia hapo mzazi, angemrudia Mungu,
he could stop the business and turn back to God. That God, is it really that you are the one who told me to do this?
kwamba kumuuliza Mungu kwamba hivi ni Mungu, ni wewe mwenyewe kabisa uliyeniambia nimchinje huyu?
But they went on the way.
Lakini akaendelea na safari.
When they reached there, the father prepared the altar.
Walipofika, baba akaendelea kuandaa madhabahu, akaendelea madhabahu akaandaa,
He prepared the altar. Then the altar was over prepared.
na madhabahu ikawa imekamilika kuandaliwa,
Then he caught the son.
na akamkamata mtoto,
Then he caught the son.
akawa amemshika mtoto wake,
Then he bound the son.
akamfunga mtoto.
Now I am imagining, was he not crying?
Kwamba najiuliza huyu mtoto akawa halii,
Was he not crying?
kwani halii mtoto yule?
Because the Bible says he was bound.
Biblia inasema akafungwa mikono.
Bound means the hands were bound,
Kufungwa maana yake mikono inakuwa imefungwa,
the legs were bound together,
miguu pia inakuwa imefungwa pamoja,
in order not to run away,
ili ya kwamba asikimbie,
in order not to flee away.
ili ya kwamba asiondoke na kukimbia.
After preparing, after being bound, then he is laid on the altar.
Baada ya maandalizi, baada ya kufungwa, na akamlaza kwenye madhabahu yale, akamlaza kwenye madhabahu.
He is laid on the altar. Now it reached the point now to slay the son.
Ikafika mahali ya kumchinja sasa,
He took away the knife in order to slay the son.
akawa amemchukua kisu ili ya kwamba amchinje huyo mtoto.
Remember, the son is looking.
Angalia, hebu fikiria, mtoto naye anatazama.
You know, even the Swahili says,
Hata Waswahili nao wanasema
ukimuua nyani usiangalie usoni.
when you want to kill the what, but who is called that?
You know why? It is because nyani has got a face like a human being.
Because those animals they are resembling as human being.
Yes, they have got the face like a human being.
Wale nyani wana sura kama binadamu.
Therefore, when you look to them,
Kwa hiyo
when you look at that face,
ukitazama nyuso zao
which looks like a human being, you may stop the business.
wanakuangalia kama binadamu hivi. Unamhurumia ukaacha biashara.
Therefore, they say, that's why they say, when you want to kill them, do not look upon them.
Ndio maana wanasema ukitaka kuwaua usiwatazame usoni, angalia huko pembeni
Look the other side in order to accomplish your business.
ili ukamilishe zoezi lako hilo la kuwaua.
But to Abraham, it was not like that.
Lakini kwa Ibrahimu haikuwa hivyo.
He looked upon the son.
Alikuwa anamtazama usoni, alikuwa anamtazama kabisa,
He looked upon him. He looked upon his only son.
alikuwa anamtazama mtoto wake kwamba wewe ni mtoto wa pekee, ninakuchinja leo, hii ni kisu, ninakuchinja kama sadaka ya kuteketeza.
That you are the only son. I am slaying you today. Here is the knife. I am to slay you like a burnt offering. And not only slaying, after slaying you, I will burn you away.
Sio kukuchinja, baada ya kukuchinja nitakuunguza na moto, nitakuteketeza na moto.
I will burn you away. Ah, hello.
Hello.
Think a little bit as I'm thinking.
Hebu fikiria kama ninavyofikiria mimi,
How painful it is.
inaumiza kwa kiwango gani?
But still to that point.
Lakini mpaka hatua hiyo, mpaka ile hatua, hadi hatua ile,
But still to that point. But still to that point. God was still making the miracles.
Mungu alikuwa anaendelea kutenda miujiza.
Is God late to that moment?
Je, Mungu amechelewa mpaka hapo?
Is God late?
Amechelewa?
Now,
Sasa
when at the last point that the knife was taken upon
katika hatua ya mwisho ile, kwamba kisu sasa kimenyanyuliwa ili ya kwamba kijana achinjwe, ndio mahali Mungu akatokea.
to slay the daughter, it is the point where God appeared. It is the point where God appeared.
Ndio hapo mtoto Mungu akatokea.
Which point are you right now?
Wewe uko kwenye hatua ipi sasa?
At your challenge which you are facing right now?
Katika changamoto unazopitia, wewe umefikia hatua ipi?
Which is your point that you have reached? Which point have you reached right now?
Umefikia hatua ipi?
Your God can never late.
Mungu wako hachelewi.
Your God can never late.
Mungu wako hachelewi.
Wait for him.
Wait for him.
Msubiri yeye, msubirie.
He is not late. He is not late.
Hajachelewa, hajachelewa Mungu hajakuacha kamwe, hajakuacha.
He has never forsaken you. He has never left your way. He is still your God.
Ni Mungu wako bado, ni baba yako bado,
He is still your Father. Still known as your Father.
bado ni Mungu wako.
Still known as your Father.
Umchukulie kama baba yako.
God can never late.
Mungu hachelewi kamwe.
God can never late.
Mungu hachelewi kamwe.
I am saying God can never late.
Mungu hachelewi.
God can never late.
Mungu hachelewi kamwe.
Wait for him. Wait for him.
Umsubirie, umsubirie.
He will come.
Anakuja, atakuja, atakuja.
He will come. He will come. The last point,
Hatua ile ya mwisho akatokea Mungu.
God appeared. The last point, God appeared.
Ile hatua ya mwisho Mungu akatokea.
Can God be late?
Je, Mungu hapo amechelewa?
Can he be late?
Je, anaweza akachelewa Mungu?
You can answer yourself.
Unaweza ukajibu mwenyewe.
God is never late.
Mungu kamwe hachelewi.
God is never late.
Mungu hachelewi kamwe.
It's never late.
Hachelewi.
The second example.
Mfano mwingine wa pili,
If you were sent to the fiery furnace with Shadrach, Meshach, and Abednego, what will happen?
ungekuwa kwenye habari ya kina Shadrach, Meshach na Abednego, ungefanyaje?
I am asking the second example.
Ninauliza kwa habari ya mfano wa pili.
If you were sent
Kama ungetumwa
to the fiery furnace
kwenye tanuru la kutisha
with Shadrach, Meshach,
ambayo kina Shadrach, Meshach na Abednego,
and Abednego, what would happen?
lingetokea kitu gani?
Let's read the book of Daniel, chapter 3.
Tusome Daniel mlango ule wa 3.
Chapter 3, verse 14 to 18.
Daniel mlango ule wa 3
14 to 18.
mstari wa 14 mpaka 18.
It is written,
Imeandikwa hivi,
14.
mstari wa 14.
Nebuchadnezzar spake and said unto them, Is it true, O Shadrach, Meshach, and Abednego, do not ye serve my gods, nor worship the golden image which I have set up? Now, if ye be ready, that at what time ye hear the sound of the cornet, flute, harp, sackbut, psaltery, and dulcimer, and all kinds of music, ye shall fall down and worship the image which I have made. Well, but if you worship not, ye shall be cast the same hour into the midst of the burning fiery furnace. And who is that God? Bold that, bold that, bold that, bold that one, bold that one. And who is that God that shall deliver you out of my hands? 16. Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we are not careful. Not we are not, we are not do, we cannot do. We are not careful. We are not careful to answer thee in this matter. If it is be, if it is be, it, if it is be, it is be like that. Our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace. And he will deliver us out of thy hands, O king. But if not, bold that. But if not, be it known unto thee, O king, that we will not serve the gods, nor worship the golden image which you have set up.
Mstari wa 14, Mwanzo mlango wa 3, Daniel mlango wa 3. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa? Pigilia mstari hapo. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, pigia mstari pia na hapo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
This is the second example.
Huu ni mfano wa pili.
There are the three people here
Kuna watu watatu hapa
that we have read about them.
ambao tumesoma habari zao.
One is known as Meshach.
Mmoja anaitwa Meshach,
The second one is known as Abednego.
mwingine ni Abednego,
And the third one is known as Shadrach.
na mwingine watatu ni Shadrach.
These three people, these three gentlemen,
Watu hawa watatu, wale wanaume watatu,
they came across the challenges
walikutana na changamoto hii
about the faith they have.
kwa habari ya imani ile waliokuwa nayo,
Now the king prepared the gods.
na mfalme akawa ameandaa sanamu ya miungu,
The gods to be worshipped by every person.
kwamba ni miungu Mungu ambaye anatakiwa kuabudiwa na kila mtu.
And these three people were to be among of the people to worship that God.
Na hawa watu watatu nao walikuwa miongoni mwa watu wote ambao wanatakiwa kuabudu.
And remember this, the
Kumbuka hili lengo, watu waliokuwa wamelengwa ni hao watu watatu.
targeted people are those three people. They were the targeted people.
Walikuwa wamelengwa hao watu,
Now the gods was prepared.
na Mungu akaandaliwa, Mungu
The golden image was prepared.
sanamu ikaandaliwa.
Now it was to be worshipped by every creature.
Hiyo sanamu ilitakiwa kiabudiwa na kila kiumbe,
Now it was put somewhere.
ikawa imewekwa mahali fulani.
When the music started,
Wakati vinanda vilipopigwa,
every person was supposed to bow before the image.
kila mmoja alipaswa kupiga magoti kuisujudia ile sanamu.
Everyone, every person,
Kila mmoja, kila mtu.
Meshach, Shadrach, and Abednego, together with the other people, were to bow before that image,
Na Meshach, Shadrach na Abednego na watu wengine wote walipaswa kusujudu mbele ya sanamu ili kuiabudu hiyo sanamu.
were to worship that image. But they declared, they publicly declared, they publicly declared that whatever it will happen, we want to worship that image.
Lakini wao walitamka, walitangaza kwa waziwazi, walitamka hadharani kwamba chochote kiwacho hatutaabudu hiyo sanamu, hatutaabudu hiyo sanamu.
We want to worship that image. Now,
Sasa
the king got the information
mfalme akapata hiyo taarifa kwamba wako watu watatu
that there are the three people who said they cannot worship the image you made.
ambao wanasema hawataabudu sanamu ulioitengeneza mfalme.
You know, when the king needs you,
Na unajua mfalme anapokuhitaji,
for example, Honorable, our president, Honorable Mama Samia,
kwa mfano akaja Mheshimiwa Rais Samia
when she wants you,
akiwa anakuhitaji,
when she gives the order,
akatoa maelekezo,
she doesn't need to come to you.
hahitaji aje mpaka kwako,
She can just use the other people because he has got the protocols.
anatumia watu wengine kwa sababu anafahamu itifaki zilivyo
And I think you know this.
na anafahamu wewe unaelewa pia hivi.
But to these three people,
Lakini kwa hawa watu watatu
there was nothing known as the protocol.
hapakuwa na hiyo itifaki.
The king appeared himself.
Mfalme akajitokeza yeye mwenyewe,
He came to them himself.
aliwaendea hawa watu watatu yeye mwenyewe, akawa amewauliza
Then he asked them, Meshach, Shadrach, and Abednego, is it true?
Meshach na Shadrach na Abednego, je, ni kweli?
He wanted to manifest
Anataka kupata uhakika.
He wanted to get the assurance.
Anataka kupata uhakika.
Shadrach, Meshach, Abednego, is it true that you don't want to worship the image I have made?
We Shadrach na we Meshach na Abednego, je, ni kweli kwamba mmekataa kuabudu sanamu niliyoitengeneza?
Now, here is the condition.
Sasa haya ni masharti nawapa.
If you want to worship,
Kama hamtaabudu,
look at the fiery furnace there.
omba oneni tanuru linalotisha kule.
Look at the fiery furnace over there.
Hebu angalieni tanuru linalotisha pale.
If you want to worship,
Kama hamtakubali kusujudia, papo hapo, papo hapo
soon, soon, you are going to be thrown into that fiery furnace.
mtakwenda kutupwa kwenye ile tanuru linalotisha.
Then I need to know.
Nataka nifahamu sasa.
I need to understand.
Nataka kuelewa ni Mungu yupi?
Who is that God? Who is that God that will deliver you, that will save you from my hands?
Je, ni Mungu yupi ambaye anaweza kuwaokoa, ambaye atawaokoa kutoka kwenye mikono yangu?
I need to know who is that God.
Nataka kufahamu. Je, ni Mungu yupi huyo?
I need to know who is that God.
Nataka kufahamu ni Mungu yupi huyo.
Hello?
Halo.
Those three people, they said, it is true that you need to know.
Wale watu watatu walisema ni kweli kwamba unataka kufahamu, na leo utahitaji kujua, na leo utakwenda kujua ni Mungu yule yupi.
And today, you need to know. And today, you are going to know who is that God. Today, we are going to introduce that God to you.
Si leo tutakwenda kutambulisha yule Mungu kwako.
It is true that you don't know.
Ni kweli kwamba humjui, ni kweli
It is true that you don't know that God.
humjui huyo Mungu.
That today you will know.
Leo utamjua kwamba leo utamwelewa huyo Mungu.
That today we will understand to you. That today we will introduce him to you.
Leo tutamtambulisha kwako huyo Mungu.
The king
Mfalme
waited.
akasubiri,
Then he said, I want to know.
akasema nataka kufahamu.
They told him,
Walimwambia,
understand this, the king.
elewa hivi mfalme,
We cannot worship the gods.
sisi hatutaabudu miungu,
We cannot worship the image
hatutaabudu hata hiyo sanamu ambayo umeitengeneza.
that you have made. We are ready to die.
Tuko tayari hata tufe,
We are ready to be burnt in that fiery furnace.
tuko tayari tuunguzwe kwenye hiyo tanuru, tuko tayari.
We are ready. Though we know that the one, that God whom you don't know,
Ingawa tunafahamu kwamba yeye yule Mungu ambaye wewe humjui
will save us from that fiery furnace.
atatuokoa dhidi ya hiyo tanuru inayotisha.
He will save us from that fiery furnace.
Atatuokoa dhidi ya hiyo tanuru inayotisha.
He will save us.
Atatuokoa.
He will make us alive.
Atatufanya tuwe hai.
He will not let us to die.
Hatatuacha sisi tufe.
He will save us.
Atatuokoa.
God is able.
Mungu anaweza.
What are you passing right now?
Wewe unapitia nini sasa?
Your God is able.
Mungu wako anaweza.
Your God can perform.
Mungu wako anaweza kutenda.
Whether you have got a very big challenge, whether you have got a very big problem, whether you have got a very big challenge, your God is alive.
Hata kama unapitia changamoto, hata kama unapitia matatizo makubwa, hata kama una changamoto kubwa, Mungu wako yuko hai.
Introduce him to the people that he can do, that he can perform.
Yuko anaponya watu. Anaweza akafanya, anaweza kutenda.
You don't have to, you need to wait him.
Unatakiwa tu kumsubiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And they told him, and if it happened, if it happened, if it happened that he cannot save us,
Wakamwambia, na hata ikitokea kwamba akaacha hata asituokoe,
it cannot be the ticket for us to worship.
sio sababu ya sisi kuabudu sanamu zako.
These are the people who are needed in this world.
Hawa ndio watu ambao wanatakiwa ulimwenguni hapa.
That whatever will happen, whatever will come, whatever circumstances will come across, we are not ready to surrender.
Chochote kiwacho, kwamba chochote kitakachokuja, mazingira yoyote yatakayotujia, hatutakiwi kujiachia kwa adui.
We are not ready to surrender to the enemy, the devil.
Hatutaki kujisalimisha kwa adui. Hatuwezi kujikabidhi kwa adui.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
What are you passing now, right now?
Je, wewe unapitia nini sasa hivi asubuhi ya leo?
Now look here.
Hebu tazama hapa
The furnace was prepared.
kwamba tanuru limeandaliwa.
You know, let me tell you one thing.
Nataka nikwambie jambo moja.
God knows the end from the beginning.
Mungu anakuwa anafahamu mwisho kabla hata ya mwanzo.
God knows the end from the beginning.
Mungu anafahamu mwisho tangu mwanzo,
That what will happen before it started.
Kwamba nini kitakwenda kutokea kabla hakijaanza kutokea.
The furnace was being prepared.
Tanuru lilikuwa limeandaliwa.
God was aware.
Mungu alikuwa anafahamu.
The firewoods were put into the furnace.
Wakati kuni zinaendelea kuchochewa kwenye tanuru,
They were increased and increased and increased.
tanuru lilivyoongezwa na kuongezwa ukubwa wake, Mungu anafahamu.
God was aware. The people were in the high time.
Watu walikuwa katika wakati mkubwa mgumu.
Three people were in the high time.
Wale watu walikuwa kama wakati mgumu.
God was aware.
Mungu anafahamu.
God was very aware.
Mungu anafahamu yote hayo.
Now, he was aware about the words they were being told.
Sasa na anafahamu pia hayo maneno walikuwa wanapewa na mfalme.
God was aware.
Mungu anafahamu hayo.
God was looking.
Alikuwa anatazama tu.
And I know these three people prayed a lot.
Na najua watu hao watatu wameomba sana.
But still to that moment,
Lakini bado hata katika muda ule
God is not yet appeared.
Mungu bado alikuwa hajatokea.
God is not yet appeared.
Mungu bado alikuwa hajawatokea.
They were caught.
Walikuwa wamekamatwa
Then they were thrown into the fire.
mpaka wanatupwa kwenye moto.
God not appeared.
Mungu alikuwa bado
God not yet appeared.
hajatokea mpaka pale.
Now you can say this God has late.
Na unaweza ukasema huyu Mungu kachelewa.
God can never late.
Mungu hawezi kuchelewa.
God can never late.
Mungu hawezi kuchelewa.
I am telling you once again, God can never late.
Na kwambia tena, Mungu kama hachelewi.
Into the fire.
Yeye anakwepo katika moto.
Into the fire. God appeared. Into the midst of the fire.
Mungu akatokea katikati ya moto.
God appeared.
Mungu akatokea
Into the midst of the fire.
katikati ya moto.
God appeared to his people. I am to tell you this words right now.
Mungu akatokea kwa watu. Na kuambia maneno haya sasa,
What are you experiencing right now? Your God is alive.
unapitia mambo gani? Mungu wako yuko hai katikati ya moto ambao unapitia.
In the midst of the fire that you are passing, your God will come.
Mungu wako atakuja.
Your God will appear in the midst of the temptations, of the trials you are passing.
Mungu atakutokea katika changamoto, katika mateso unayopitia, Mungu atakutokea.
God will appear. God will come.
Mungu anakujia, atakutana na wewe, utakuwa mshindi zaidi ya mshindi.
God will lift you up. You will become the conqueror and more than the conqueror. Your God is the conqueror.
Mungu wako ni mshindi.
Our God is the conqueror.
Mungu wako ni mshindi.
And more than the conqueror.
Atakuwa mshindi kwako.
More than the conqueror.
Mungu atafanya.
He can perform. Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the midst of the fire, Lord appeared.
Katikati ya moto aliwatokea kwenye katikati ya moto.
In the midst of the fire, God appeared.
Katikati ya moto Mungu akatokea.
My time is rushing. My time is rushing. In the midst of the fire, God appeared.
Muda unaenda. Katikati ya moto Mungu akatokea.